Bwana Yesu asifiwe sana. Mama hapo ameshuhudia, si ndio? Eh? Akasikia sauti hizi mbili, sauti mbili, ama akasikia sauti ya tatu ya mwanadamu. Sauti ya kwanza mwanadamu ameweza kuisikia ya mume wake sweetheart, si ndio? Anayempenda. Sasa tayari ameweza kusikia sauti ya kusema kwamba mpeleke wapi? Kwa mtumishi wa Mungu fulani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, akaanza kusikia sauti mbili zinagongana. Jambo la kwanza, nenda mahali ambapo unapoendelea kuabudu, si ndio? Ili ukutane na kuhani wa madhabahuni mahali ambaye ni baba yake wa nani? Wa kiroho. Lakini sauti nyingine inasema, sikiliza, mimi ni Mungu tena nakwambia usiweze kwenda kule kwa baba yako, wewe nenda kwa huyu ba mdogo wa hapo. Maana kuna ba mkubwa, kuna ba mdogo, si ndio?
Amen.
Au sio hivyo wapendwa?
Ndio.
Mnavyoyaona mwilini na rohoni ndivyo alivyo. Bwana sasa.
Amen.
Kwa tayari akatii ile sauti ya kuweza kutengeneza mazingira ya kufanyaje, ya kuweza kuja. Hakuweza kuangalia kwamba mimi wale ni majirani Mungu, ninawajua maisha yao, ninawajua na watoto wao, ninamjua na mke wake na mume wake namjua tena nafanya yebo yebo, si ndio eh? Lakini hajaangalia yebo yebo. Lakini wewe ungeanza kupiga mahesabu ya yebo yebo, wakati mwingine namkuta amevaa yebo yebo zimeshonashonwa, sasa ndio niende pale na kwamba unisaidia, si ndio eh?
Amen, amen, amen. Mwambie tupone Baba.
Yeye hajaangalia yebo yebo, hajalishi mchungaji wake anapiga suti ngapi, hajalishi mchungaji wake anavaa viatu vingapi vingapi, lakini mchungaji wa pembeni ba mdogo wake anapigilia yebo, anapigilia katambuga zile za Kimasai, anapigilia marapa kanda mbili.
Ajaangalia kabisa. Ndio. Kabisa, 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 kabisa. Ndio.
Hakuangalia kanda mbili yake ndio itanifungua, bali aliangalia kile kilichomo ndani ya ba mdogo wake.
Amen.
Siku zote ukiangalia kilicho ndani ya baba, maana yake ndicho kitachokuinua. Ukiangalia shati yake haikuinui, ukiangalia pesi yake haikuinui, ukiangalia yebuyebu yake haikuinui, ukiangalia kanda mbili utachanganyikiwa, utavurugika. Ukiangalia wei yake utakuchanganya. Wewe cha msingi angalia kilicho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweza akakutana na mzee Yeboyebo. Bwana sasa, wakati amefika kwa mzee Yeboyebo, Yeboyebo sikuona inamwekea mkono, bali wakati anaendelea kuongea pamoja na mimi nikajikuta tuko kwenye kasi na difference hapo hapo.
Amen. Ndio.
Wakati tunaendelea kuongea, anasema kwamba hapa nasikia kama nafunguliwa, ingawa bado hujaanzisha maombi, ingawa bado hujaanza kumwita baba yetu, maana kwamba anaanza kusikia nini?
Amen. Ndio, ndio.
Majibu.
Ndio.
Kabla sijaweka nini mkono, si ndio?
Ndio.
Nikasema sasa twende tukakamilishe kwa baba mwenyewe nyumbani kwake. Hapa umenikuta nyumbani mwangu, sawa, naweza kukusaidia hapa hapa, lakini tumkute kwa baba yetu. Alianza difference hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini tukienda kule tutapata na mengine ya ziada zidi ya hapa, kwa sababu anaweza kutunyima mengine ya ziada tukiwa hapa hapa nyumbani. Wewe twende, twende. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa mimi nikaona kwamba kwa kuwa naenda kwa baba, ngoja nibadilishe yebo yebo kidogo. Tabia Yesu makofi ya shangwe. Na mimi nikavaa ka nani, kawancho na mimi. Nikavaa kamsukumio na mimi kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimevaa hapo, angalia sasa, kwa neema ya Mungu aliweza kujua yule baba yangu ana yeboyebo, na mimi niende yeboyebo, isionekane nivae kamsukumio, alafu na mimi na yeye baba akawa na yeboyebo, itaonekana nimemshusha nini hadhi. Sasa niende tuwe sare sare nini maua, si ndio? Wakati sasa amekuja, nikaanza kuvaa nini kamsukumio, alafu yeye akaona kwamba ngoja niende na hivyo hivi na yeboyebo, si ndio? Wakati tumefika hapa, baba yetu aliye juu.